A leap of hope, a leap of faith.
Hey, guys, nakwambia hii ni aibu kubwa ndani ya burial ceremony ya babake Wycliffe Wangamati aliyekuwa former governor wa Bungoma County akaenda one term baada ya William Ruto kukaa chini na Moses Masika Wetangula. Na wakati hiyo Wangamati alikuwa against William Ruto. Unasikia? William Ruto ali make sure Wangamati ameenda one term, yeye akiwa na Moses Masika Wetangula. Unasikia pale? Yaani unajua nimeangalia nikasema hii ni matanga ama hii ni nini? Kwa sababu kama Speaker of the National Assembly anaingia pale na goons. I want you to watch. Anaingia pale na goons. Then Didmus Barasa, Member of Parliament from Kimilili constituency, anaingia pale. After ameingia pale, anaenda anapeana short speech. After amepeana short speech, wakati Edwin Sifuna anaitwa kuongea, jamaa anasimamisha waombolezaji laini, anaanza kuwapatia mia mbili mia mbili. Hii ni kitu gani? Hawa ni viongozi aina gani? Unajua tuongee ukweli. Unajua mali imefika, hatufai kuficha mambo mengine yatatuletea shida in future. Hao ndio viongozi wametuletea shida na bado watatuletea shida in future. Unasikia? Nilikwambia kuanzia kwa MCA hadi juu tunataka to make sure tumefagia. Anybody alikuwa against Kenyans to make sure wameenda nyumbani. I want you to watch. Lakini unajua hata these people walitumwa wakiwa wengi, lakini Edwin Sifuna amekabiliana na wao mbaya tena zaidi. I want you to watch. And show me like tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Unasikia guys, tunaanza na Moses Masika Wetangula. Huyu ni Speaker of the National Assembly. Lakini nimeshtuka wakati Moses Masika Wetangula ameingia pale akiwa na goons. In fact, wakati amefika hawa goons wake wote, na ni vijana bwana. Hawa ni vijana wana hata kazi. Wanapewa pale mia mbili mia mbili ili wakae karibu na Moses Masika Wetangula. Wakati anaongea wanasema two term. Wakati anaongea wanasema yes baba. Sasa hiyo ni nini? Yaani mnakuja disrupting peaceful burial ceremony. Sasa si mngeacha kuja pale. Yaani ionekane ya kwamba the only person upande wa Bungoma County anaweza mobilizia William Ruto wananchi wa upande wa Bungoma is none other than Moses Masika Wetangula. Na hata sio hivyo. Yaani unajua these people wamerealize kitu kimoja. Lazima watembee na goons. Mahali popote pale wanaenda lazima wakuwe na goons. Uliona the other day Moses Wetangula alikuwa upande wa Bungoma, akijaribu kuongea anaambiwa nyamaza.
Ndugu Oburu, we have taken a leap, a leap of hope, a leap of faith. We must be determined to go to the end. We must work together. We must support each other. William Ruto means well, and you know. Ndugu Oburu.
Unasikia? Sasa leo ameamua kutembea na goons ili wamsaidie, ili wamsifie. Ndio William Ruto mahali yako anajua this man anapendwa. Unajua nataka uangalie vizuri sana. Wakati anaongea anakuwa cheered, anaimbiwa two term, anaimbiwa yes baba. Lakini wakati anakamilisha, these people wanamfuata. Wanaenda kupatiwa mia mbili mia mbili tena. Kwa sababu hiyo ilikuwa deposit. Mia mbili mia mbili za kwanza zilikuwa deposit. Angalia.
Kwa family ya baba wa Mbilianga nikapeana kwa public, na hapo ndio level 6 ya 8 billion inaenda kujengwa. Na isitoshe tumeambia rais, hii serikali yetu, hiyo hospitali ikijengwa, barabara kutoka Chepkaka Junction kupita hapa Khachonge mpaka Makotelo inawekwa lami to serve that facility. Mambo ingine tutakuja ongea ya maendeleo, But I stand here to condole with the family na kuwaambia wale wote wamesema maneno isiyoeleweka kuhusu siasa yetu na kunihusu mbele ya Baba Askofu, na wasamehe, hawajui yale wanasema. Asante sana na Mungu awabariki.
God is good. God is good. I'm taking you through.
Edwin Sifuna wakati aliitwa kuongea after Didmus Barasa amepeana speech yake, then wakati Edwin Sifuna anaitwa kwenda kupeana speech yake, na kuambia Didmus Barasa alikuwa ashapangana Mourners wasimame laini wapewe 200 200. Hii ni madharau kiasi gani? Yaani hata mpeani familia heshima. Angalia.
Because of the service to humanity, kwa sababu ya kuhudumikia na kuacha legacy nyuma yake. Those of us who are elected, when time for us to exit comes, we must leave behind a legacy that people will say, this is what we have done that will keep our people hopeful kwenda mbele. There is no tomorrow for you to see tomorrow. You must live today, and you must live to provide development that will take our people forward. Mimi sitaki kuongea kupita hapo. Wewe tu Majimbo, unajua watu ya Kabuchai, huyo Majimbo, wakati wakora walikupiga hoteli yake wakimtafuta, akatorokea pale kwangu, nikampatia room, akajificha akalala hapo mpaka asubuhi. Sasa muko na deni yangu, na hiyo deni mtalipa mwaka ujao kwa kunichagua mimi nikuwe kama gavana yenu wa Bungoma hapa. Mungu awabariki sana.
Edwin Sifuna. Kuja Edwin. Senator wa Nairobi na Secretary General wa ODM. My brother Edwin Sifuna. Stand, stand, stand. Mike, stand. Aha.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo. Kwa sababu ya muda nataka niwe mfupi sana. Kwanza kwa kanisa langu Katoliki, Bishop Kadima, nataka mjue Bishop Kadima ni mkhwazi wangu. Nimeoa msichana wa kwao, so nikiharibu program naweza pata fine kubwa sana. Lakini nataka niseme hivi. Nataka nisimame hapa ndio niwaulize kama mnaniona vizuri. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nimesikia mkisema hapa nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi. Nataka nichukue fursa hii kusema asanteni sana kwa kuja kwenye hafla hii ya kumfariji ndugu yetu. Ndugu yetu Mheshimiwa Wangamati, wewe unajua mzee alikuwa rafiki yetu sisi wote. Wakati ambapo shida zilianza ndani ya chama cha ODM, vile Mheshimiwa Osotsi amewaambia, mzee Wangamati pamoja na hawa wazee wengine wa jamii ya Mulembe walituita sisi pale Kakamega na wataka. Nataka niseme pole sana kwa sababu mzee alikuwa anatushauri pole pole. Mzee was very patient with us kwa sababu anajua sisi vijana damu yetu ni moto. Na mzee alikuwa anatushauri kwa upole, anatuambia ya kwamba tuweze kuwekelea huo ule uhusiano ambao umekuwepo kati ya sisi Waluhya na jamii ya Mulembe, wote waweze kukaa pamoja. Msiwe na wasiwasi, huyu ndugu yetu Mheshimiwa Didmus tumemzoea. Wakati ambapo tumemzoea hii vipindi tumezoea. Mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi, ati wakati Sifuna anasimama kuongea, yeye anatoka anaenda kupangisha watu line wa kule 200. Hii ndio siasa tunataka tuwache nyuma katika taifa hili letu la Kenya. Wakati ambapo niseme nisiseme, Wakati ambapo kura muhimu zinakuja mbele ya bunge ya kuwekelea ushuru kwa wananchi, anawaumiza nyinyi. Yeye anapiga yes, alafu anaingia KCB Bank ya Bungoma anachukua 200 200, anakuja nayo kwa matanga ati agawe nyinyi. Kwani nyinyi ni wajinga namna gani? Tunataka tuwaambie hiyo siasa imepitwa na wakati. Saa hii tunataka tuweke maslahi ya wananchi wetu mbele. Hiyo 200 Didmus we gawa tu, mimi nakuja kuletea hao watu wa Bungoma maendeleo ya kweli na uongozi wa kweli. Hatutatishwa na mtu bana, hatutatishwa na mtu. Namba 2, mimi najua mzee Wangamati amekuwa mgonjwa kwa sababu mambo ambayo yalimfanyikia huyu mzee wakati wamebomoa nyumba yake. William Ruto na hawa kina Didmus hawa wakisimama kucampaign 2022 walituambia hakuna ubomozi utafanyika Kenya, ati kama kuna shida na shamba watatafuta solution ile walikuwa wanaita win-win. Kwa nini hawakumpea mheshimiwa Wangamati win-win? Kwa nini wanapea wengine win-win, wanabomoa ya Wangamati? Hapa Bungoma tukijaribu kuwekeza katika kaunti zetu sisi wenyewe hapa Kenya, kuna Waluhya wangapi wanaweza jenga ghorofa kama ile Wangamati alikuwa amejenga? Hawabomoi za wengine, wanabomoa zetu kwa sababu ya wivu na kinyongo. Viongozi wako hapa Bungoma bali ne sikhonde sana, bali ne babonakho sokundi ne yesi Kenya khwinyokha benya bamupasi. Wananiambia mimi leo Sifuna, wanasema mimi ni moto ya masakari. Mala nenyamba bolelelu aki ya Mungu khwalikha busuma obwo ne kamasakari mala buyanyo buyanyo baliekho busuma bwe kamasakari sekali kario bwe bikenga buno bwaikhosya waena, bwaikhosya waena. So sisi hatutatishwa kama vijana, tutasonga mbele. Jambo langine, tumekuja hapa Bungoma wakati taifa zima liko ndani ya huzuni kwa sababu ya kisa ambacho kilifanyika pale katika shule ya utumishi. Watoto wetu wadogo wachanga sana, zaidi ya wasichana 16 wamekufa ndani ya moto pale utumishi. Na ukiangalia ripoti ambaye tunapata, wanachukua watoto 200 wanajaza ndani ya domu ya watoto 100. Mlango wanafunga na mtu anapotea na kifunguu. Wewe niambie, kama serikali iko ambaye inajali wananchi na inalinda wananchi, kisa ambacho kilifanyika utumishi hakingefanyika. Walikuwa wapi wale ambao kazi yao katika Ministry of Education ni kuhakikisha safety standards are followed within our schools? Hawakuwepo, walituangusha. Jana tunaambiwa juzi ya kwamba Wamarekani wamekataa citizens wao wenyewe ambao wako na Ebola wasiingie Marekani. The Americans themselves are sending away their own citizens who have been affected by Ebola. Lakini mkora mmoja hapa Kenya, kwa sababu amepatiwa pesa, anasema tuletewe hawa wagonjwa wa Ebola hapa Kenya. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa William Ruto, hiyo hatutakubaliana na wewe. Haya mambo yote ambayo umefanya, vile mjumbe mmoja amezungumza hapa, tuachie uhai wetu, tupambane na hali yetu. Hauwezi kutuletea ugonjwa hapa, na wewe tunajua hauna ule uwezo hata kutatua malaria. Bado malaria inaua watu hapa, watu wanakufa na ugonjwa zenye hata tuwezi sema hapa, ati bilharzia bado inaua watu, alafu unasema wewe ni expert wa mambo ya Ebola. Haitawezekana. Sasa nataka nikamilishie hapo, niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe, na tunahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndiye akupatie hiyo permit ya kukata miwa. Wakati miwa walikuwa wanapambania pale nyuma, wameingiza sukari zimejaa kwa maghala ya Nzoia, hawana haja na miwa yetu, wanataka kuuza sukari ambao wameingiza kilaghai. Kwa hivyo hii serikali ni serikali dhalimu, na tunataka tuseme hatutakubaliana na nyinyi. Huwezi kutugandamiza na uweze kututawala pia. Wangapi hapa Kabuchai wanasema tuendelee mbele? Wangapi wanasema one term hapa?
Wangapi wanasema one term? Bishop Kadima.
Emile.
Bishop, nosima busa ese mukhweo mbekho sa litaka lala liongene malilisi. I have a lot of respect for you as a Catholic myself. So nataka nikamilishie hapo. Niseme sisi tutatembea Kenya mzima, tuwatafutie marafiki nyinyi. Hakuna kabila ambaye imewahi kosea Sifuna. Mtu anakukosea individually. Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao. Nitafute marafiki Kenya mzima. Tuende Ukambani kesho. Tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Kama khwake khubotoka sa ango anano mundekhule ne musima. Khuche khwime basale banyala bakhueta khurusya omundu muno, omundu yuno khusala. Sekali kario? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Your Excellency. Mheshimiwa George Natembeya. Alafu namalizia na Waziri Eugene Wamalwa. Dakika 1 peke yake tumemaliza. Lakini Bishop, tumejaribu. Tumejaribu.